Ni kichwa cha somo kinasema kuishi maisha ya shukrani. Kuishi maisha ya shukrani au moyo wa shukrani. Au moyo wa shukrani. Katika maisha yetu sisi kama Wakristo kuna mambo mbalimbali ambayo tunatakiwa tuyaishi. Yaani kuna tunaitaga zile conducts and code of conduct, namna ya kuishi na kutembea kama Wakristo. Tutakwenda kusoma katika maandiko mbalimbali na tutaelewana zaidi. Lakini nataka niweke msingi kwamba kama ambavyo ilivyo ni muhimu kwa kila mmoja wetu kuwa na siku ya maombi, anaomba, kuna yale mahitaji ambayo unayaomba mbele za Mungu. Lakini pia licha ya hivyo tunakuaga na ibada personally. Nyumbani kila mmoja anatakiwa awe na ibada. Nafikiri hiyo ndo msingi ambao tumekulia. Hata sisi wengine tokea tukiwa wadogo kabisa tunakuwa nyumbani, familia lazima kuwepo na ibada. Yaani kila siku usiku ibada, mtaimba, mtasimama, yani mtaimba pale, mtatoa neno na vitu kama hivyo. Na hii imekuwa sehemu ya maisha yetu. Kila siku inakuwa hivyo. Na haizuii kuwepo na siku ya ibada ambako tunakusanyika wote. Nataka tuliweke ili swala la msingi mwanzo kabisa, ya kwamba zile ibada zetu personally hazizuii sisi kukutanika hapa na kumtukuza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. The same maisha yetu sisi kama Wakristo tunatakiwa tuwe na ile ibada ya shukrani ndani ya mioyo yetu kila siku. Lakini haitazuia kuwepo na ibada kubwa ya shukrani ya sisi kuwepo wote mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika utangulizi, kitu cha msingi ambacho nataka tukianza kukielewa, kwa mwamini shukrani si tu sehemu ya kusema asante, si tu hali ya kawaida ya kusema asante, bali ni msimamo wa moyo unaotambua wema na uaminifu na neema ya Mungu katika kila hali. Narudia, kwa mwamini shukrani sio tu hisia ile ya kawaida ya kusema asante, lakini ni msimamo wa moyo unaotambua wema na uaminifu na neema ya Mungu katika kila hali. Hilo ni jambo la msingi la kuelewa kwamba si ile kuamka tu kwamba hili limefanyika asante, hili limefanyika asante, lakini ni msimamo wa moyo. Yaani ni ule moyo ambao ndani unatambua kabisa kwamba kuna wema wa Mungu na hili swala ni uaminifu wa Mungu, sio katika mema tu, asema ni katika kila hali. Bwana Yesu apewe sifa. Shukrani inapaswa kuwa tabia na sehemu ya maisha ya Mkristo. Isiwe ni kitu cha siku moja, inapaswa kuwa tabia na shukrani na sehemu ya maisha ya Mkristo. Tutaanza kusoma katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 16. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 16. Katika kitabu cha Wathesalonike ukienda kusoma hiyo sura ya 5 utaona ni maisha ambayo, yani maisha ya Mkristo anavyotakiwa aishi. Kuna mambo mbalimbali ambayo yameenda kuzungumzwa hapo, utaenda kusoma kuanzia ile sura ya 5 nzima. Lakini msisitizo wa somo katika ule mstari wa 18. Kwa hiyo nitakwenda kusoma mstari wa 16 hadi wa 22. Biblia inasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Hicho tunafanya, tunaomba na tunasisitiziana kila siku kwamba tunatakiwa tuombe bila fanya nini? Kukoma. Lakini jambo lingine linaloendelea pale, anasema shukuruni kwa kila jambo. Anasema maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Anamalizia anasema msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Lakini mstari wa msingi ni pale shukuruni kwa kila jambo. Biblia ya Kiingereza kwenye Amplified inasema in every situation, no matter what the circumstances, be thankful and continually give thanks. Manake si kitendo cha kwamba unashukuru leo. Maneno haya mawili ya msingi ambayo natamani, ambayo yatakuwa ndio msingi wa somo la siku ya leo. Jambo la kwanza ni kuelewa kwamba shukrani Ni kwa kila jambo. Yaani sio kwamba ni kwa mema au sio kwa mabaya, sio kwa jambo gani tu, hapana. Ni kwa kila jambo. Lakini jambo lingine ni kwamba shukrani ni tukio endelevu. Sio kwamba ni kitu cha kufanya na kuisha, hapana. Ni sehemu ya maisha yako. Unatakiwa uifanye kuwa ni sehemu ya maisha yako ya kila siku. Kwa hilo ni jambo la msingi la kulielewa. Lakini pia katika Kolosai sura ya 3. Ukisoma katika Kolosai sura ya 3, ukianza kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema hii inaelezea maisha mapya ya Mkristo. Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza anasema basi kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo haya ambayo yanaenda kuzungumzwa hapo, ukienda kuyasoma kwa undani kabisa utaona huyu mtu baada ya kuwa kiumbe kipya anapaswa aenendeje. Na mstari sasa ambao natamani ambao unahusika na somo la siku ya leo ni mstari wa 15 wa hiyo sura ya 3. Anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mloitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Tena iweni watu wa shukrani. Mstari wa 17 anaongezea, anasema kwamba na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa katika msingi huu, katika hili anaelezea kwamba tuwe na moyo wa shukrani. Yaani ni kitendo cha always. Sawa? Yaani na ndio maana mwanzo kabisa ninaweza kukuelezea kwamba inatakiwa shukrani iwe ni tabia ya muamini, ni sehemu ya maisha yake, sio sehemu ya kusema tu asante. Ni ule moyo ambao tokea ndani anatambua kwamba hili lilotendeka ni kwa wema wa Mungu, ni kwa neema ya Mungu, ni Mungu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana anamalizia na kusema kwamba yoyote mnayoyafanya aidha ni kwa neno au kwa tendo. Yaani licha tu ya kuwa shukrani, yoyote ambayo ulifanya aidha ni kwa neno au kwa tendo, ulifanye moja, ulifanye kwa jina la Bwana Yesu, lakini mbili, ukimshukuru, maana ukijua kwamba yeye ndiyo chanzo na ndiyo kila kitu katika hilo ambalo unalifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukilitambua hili ya kwamba, ukitambua hii ya kwamba Mungu ndiyo chanzo cha kila kitu, na yote ambayo unayafanya na mafanikio yote na kila kitu unachokitenda ni yeye anayekuwezesha, hautaacha kuwa na moyo wa shukrani wakati wote. Amen. Sasa huo ndio utangulizi. Natamani tuingie ndani zaidi kidogo, lakini katika mambo yote ambayo tutaenda kujifunza siku ya leo, natamani mambo mawili makubwa uyaelewe, ya kwamba shukrani ni kwa kila jambo. Na jambo la pili la msingi sana ni kwamba shukrani inatakiwa iwe ni endelevu ndani ya moyo wako. Isiwe tu sehemu ya kusema asante, iwe zaidi ya hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mambo ya msingi ya kuelewa kuhusu maisha ya shukrani. Kuna mambo matatu tu ya msingi ambayo tutaenda kujifunza ambayo ya kuelewa kuhusu hayo maisha ya shukrani ambayo tunazungumza. Jambo la kwanza la msingi la kuelewa kuhusu maisha ya shukrani, shukrani ni ishara ya kutambua na kuthamini yale uliotendewa. Sio tu yale uliotendewa, na pia na kumthamini yule aliyekutendea. Shukrani ni ishara ya kutambua na kuthamini yale uliotendewa, na sio tu yale uliotendewa, na kumthamini yule aliyekutendea. Na hicho kitendo kinauimarisha uhusiano wako wewe na yule aliyelifanya hilo tendo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapotendewa wema, pale Mungu anapokubariki, Mungu anapokutendea jambo lolote, sio tu Mungu, hata tusizungumzie hata katika maisha yetu ya kawaida. Katika maisha yetu ya kawaida tunaelewa kabisa leo hii mchungaji akanipa labda, yani akakupatia kitu ambacho ni cha thamani, and then wewe hapo Ukapokea kile kitu kwa moyo wa shukrani, ukamuonyesha shukrani kweli, Baba asante, hiki nimekipata. Au hata mtoto mdogo ukimpatia zawadi, lakini always akawa na kushukuru kwa sababu ya kile ambacho umempatia, kitakufanya ndani ya moyo wako uzidi kumpenda yule mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wako utazidi kufanya nini? Kumpenda. Lakini hata wewe ulipokea zawadi ukaithamini ile zawadi, yule akiona unaithamini ile zawadi uliyoipokea kutoka kwake, atazidi pia kukupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kama mtoaji utazidi kumpenda kama umesikia ile shukrani, lakini shukrani haiendi tu kwa neno la kwamba asante, hapana. Ile kitendo cha kwamba anathamini. Hebu chukua mfano huu. Umetoa nguo yako ya thamani, kitu chako cha thamani, alafu siku hiyo unaenda kumtembelea uliyempa, ukamkuta anadekia nacho. Lakini alikuambia nini? Asante. Alipopokea alikuambia nashukuru sana, asante sana, asante mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Baada ya hapo anadekia nacho. Utajisikiaje? Kwa hiyo hicho kitendo ni kweli alisema asante, lakini hakuelewa thamani, hakudumu na ile thamani ya kile kitu ambacho umempatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hivyo hivyo Mungu anatupa afya, yani Mungu anatupa mambo mengi ya thamani katika maisha yetu. Lakini kama haulielewi hilo, ndani ya moyo wako utadumu katika ku misuse au kutumia vibaya vile ambavyo Mungu amekupatia. Mfano ni afya. Mungu ametugaia afya, amekupa afya njema kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Na always mkono wake uko pamoja na wewe, unatembea na anakuponya, anakulinda na magonjwa mbalimbali, uko salama. Lakini usipoelewa thamani ya hilo, utatumia afya yako vibaya. Utafanya zile risk behaviors ambazo zinaweza zikakulidi, zikakusababishia ukapata matatizo mengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Na the same hata katika wokovu, katika neema ambayo tumepewa. Ukielewa gharama ya gharama iliyotolewa kwa ajili ya kusamehewa dhambi zako, gharama iliyotolewa pale msalabani, yani gharama, unajua si kipengele tu cha kwamba ni pale msalabani, ni the full process. Yani ukielewa yani process nzima tokea wewe kutarajiwa kuokolewa, yani ile kusudi la kukuokoa wewe, ukielewa hiyo process kwa undani na ukathamini hilo, hautaichezea neema uliopewa na utakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo shukrani huanza na kuthamini, kuelewa na kuthamini kile ulichotendewa. Na ukithamini kile kitu ulichotendewa, ukaribu wako au upendo wako au uhusiano wako katikati ya wewe na aliyekupatia kile kitu utazidi kuwa imara. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma katika Luka sura 17, nataka kusoma Luka sura 17 kuanzia mstari wa 11. Kuna habari ya watu wenye ukoma. Kulikuwa kuna watu 10 wenye ukoma. Hao watu, anasema Biblia inasema kuanzia mstari wa 11, anasema ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Yesu huyo alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema. Yaani wakasimama mbali kwa sababu ilikuwa ni utaratibu. Tutakuja tutaelewana. Nafikiri tunaelewa ya kwamba zamani mtu mwenye ukoma alikuwa haruhusiwi kuchangamana kabisa na watu wengine. Yaani ilikuwa anatoka, anawekwa nje ya mji, mbali na mji. Alikuwa anaitwa najisi, na ilifikia hatua ya kwamba according to, na ukisoma katika Walawi ni kwamba ilifikia hatua ukitaka kumkaribia, yani akiwa yuko mbali na wewe anasema jamani, mimi ni najisi, mimi ni najisi, anajitangaza yeye kwamba yeye ni najisi. Kwa hiyo hawa watu walisimama mbali kabisa. Na waliposimama mbali, anasema wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu."
Alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani, kwa sababu ilikuwa ni utaratibu ya kwamba baada ya kutakaswa, ambaye anakudeclare ya kwamba wewe ni mzima, rudi katika society, ni kuhani. Sasa ikiwa walipokuwa wakienda walitakasika, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Biblia haijamalizia, haijaishia hapo, anamalizia kwamba naye alikuwa Msamaria. Kwa hiyo huyu alikuwa na kama vile alikuwa anasema na matatizo mawili makubwa. Licha ya kuwa ni mkoma, alikuwa ni Msamaria. So anasema Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inukeni, enenda zako, imani yako imekuokoa. So huyu aliyeponywa ukoma alijua thamani alichofanyiwa. Alitambua ya kwamba katika haya maisha mimi nilikuwa natengwa nje, mimi nilikuwa sifai, mimi nilikuwa sina thamani na siwezi kujihusisha na familia yangu, siwezi kutembea na familia yangu, siwezi kukaa na watu wengine kama ambavyo watu wengine wanatamani kukaa hivyo. Na licha ya hivyo, pamoja na hayo yote, yeye pia alikuwa ni Msamaria. Kwa hiyo la Msamaria haliwezi kulifuta, lakini sasa la ukoma limeongezeka. Yeye alikuwa ni Msamaria, na Msamaria tunasoma katika Biblia ni kwamba ni wale watu ambao baada ya Wayahudi wa Israeli kutekwa, kuchukuliwa utumwani, wale walikuwa wamesalia pale wakazaa na wale watu wa mataifa, ndio wakatengeneza Wasamaria. Na hata Biblia tunasoma kabisa kwamba Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawachangamani. Sasa alikuwa hachangamani na Wayahudi, lakini safari hii hachangamani hata na Wasamaria wenzake kwa sababu ni mkoma. Kwa kuligundua hilo na kwa kulielewa hilo, kwa hiyo alipopona akajua kwamba sasa nitarudi katika jamii ambayo nilikuwa nimeshazoea kuishi, mimi nitaweza kujihusisha na mambo mengine ya kawaida. Nafikiri sijui kama katika maisha ya sasa hivi kuna watu wengi wameshaona watu wenye ukoma. Unajua, nafikiri ni kitu ambacho hakijana. Unajua kwa mwenye ukoma ni kitu kibaya sana, kwa sababu unakuta wenye ukoma wengine unakuta hawana hata vidole, hawana yani hivi vidole hamna vidole. Nafikiri unaweza kuwa umewaona kwenye wale ambao wanataka kama omba omba, nafikiri. Ehe. Na mikoa kama Dodoma ni kitu ambacho ni common zaidi. Lakini huyu mtu manake hatujui ilikuwa ni kwa kiwango gani ni mkoma. Inawezekana alikuwa ameshalika vidole vizima vya mikono na miguu, licha ya kuwa na dalili nyingine zote za ukoma, lakini kitendo cha kwamba akagundua ya kwamba ni thamani na nilichofanyiwa ni kikubwa ambacho kilikuwa ni neema tu, hakuacha kwenda kushukuru Bwana. Yes, exactly. Aligundua hii ni neema, kwa sababu utaifa hauruhusu kuchangamana na hawa watu, hali yake haimruhusu, yani vyote viwili visingempa hicho, visingempa uponyaji. Kwa aliona hili si jambo dogo, aliona hili ni jambo la thamani, na aliona kwamba hadeserve hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unaelewa kuna mambo mengi ambayo Mungu ambayo unaweza ukawa haukustahili kuyapata, lakini Mungu amekupatia. Je, unajua thamani yake? Ikiwemo hata neema yenyewe ya wokovu. Hakuna mtu ambaye alisema ya kwamba, yani aliambiwa kwamba sasa wewe, yani wewe ndio ulistahili. Hapana. Na ndio maana tunaita neema. Ingilikuwa ni ule msimu wa Agano la Kale, ingekuwa ni ule msimu wa Agano la Kale, wa yale maisha ya Agano la Kale ya kuchinja, mimi nakwambia kuna watu ambao dhambi zao zisingekuwa zimefunikwa hadi leo kwa sababu ya umaskini. Lakini kama ukielewa hiyo neema ulioipewa, ukajua thamani yake, hautaacha kuwa na moyo wa shukrani kila siku. Yaani hilo linatosha, ni zaidi sana. Yaani kila ukitembea, kila ukiishi, ukigundua ya kwamba nilipotolewa sikustahili, Hichi nilicho nacho sikustahili, lakini yeye kanistahilisha. Hautaacha kuwa na moyo wa shukrani kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hilo jambo la kwanza la kuelewa, shukrani inatanguliwa na kuthamini kile ambacho Mungu amekutendea. Kama hauthamini na hujui kile ambacho Mungu amekutendea katika maisha yako, hauwezi kuwa na moyo wa shukrani. Kama hujui ukubwa wa neema ambayo amekupatia, hauwezi kuwa na moyo wa shukrani. Hauwezi kuishi maisha ya shukrani kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishindwa kuelewa hili na kuona thamani ya kile na kutokuona thamani ya kile ulichopatiwa, kuna mambo mengi ambayo unaweza ukajikuta na kutokea. Kitendo cha wewe kushindwa kuelewa neema hii, cha kushindwa kuelewa kwamba kuelewa thamani ya kile ulichopewa, kuna vitu vingi vinaweza vikakutokea. Lakini nimeweka tu mambo mawili, mifano miwili tu ya watu ambao walichukulia neema hii kuwa ni jambo la kawaida, walichukulia baraka ambazo wamepewa na Mungu kuwa ni jambo la kawaida. Hawakuelewa thamani ya yule ambaye amewapa na thamani ya kile kitu walichopewa. Jambo la kwanza ambalo nataka ulielewe hapo kwamba ni nini kinachotokea ukishindwa kuona thamani au kujua thamani ya kile ambacho umepewa. Hiyo itakufanya utumie vibaya na uishi kwa mazoea. Usipoijua thamani ya baraka uliopewa au thamani ya neema uliopewa, na usipoelewa thamani ya mpaji wa hilo, ni rahisi sana kuishi maisha vibaya au maisha ya mazoea. Tuna mfano wa mtu mmoja anaitwa Samsoni. Huyu mtumishi wa Bwana Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Tunasoma katika maandiko, katika Waamuzi. Ukisoma kuanzia sura ya 13 mpaka ya 16 utazikuta habari zake. 13 pale mwishoni mpaka sura ya 16. Huyu mtu alikuwa ni mnadhiri wa Bwana. Alikuwa na uwezo wa tofauti. Alipewa utofauti na watu wengine. Alifanya mambo mengi, yani ukisoma pale aliua watu sijui na joo la nani, aliua simba, alichoma karibia kijiji kizima. Yani alifanya vitu ambavyo ni extraordinary. Ni vitu ambavyo kwa akili za kawaida vilikuwa haviwezekani. Lakini katika mafanikio hayo akasahau kuwa sio yeye, akasahau hilo. Na akaona ya kwamba kila kitu ni cha kawaida. Akaona kwamba haya mafanikio niliyopata, hizi nguvu nilizonazo, zimeshakuwa jambo la kawaida. Na ndiyo maana ikawa rahisi kwake kukiuka hata yale ambayo aliagizwa asiyafanye. Na mwisho wa siku, hata baada ya kukiuka agizo la Mungu na kutoa siri ya nguvu zake, na kile kitendo baada ya kukifanya, lakini bado aliona ni nomo. Yaani aliona hii ni jambo la kawaida nimefanya. Alichukulia hili jambo la kawaida. Na ndio maana ukisoma katika ule mstari pale wa 20 katika sura ya 16, Biblia inasema kisha Delila akasema, Samsoni wa Filisto anakujia. Baada ya kutoboa siri, akamwambia Wafilisto wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine, kama siku nyingine, na kujinyosha. Yaani kwamba hii ni nomo. Nimeshadanganya, nimeshasema, nimeshatoboa siri, nimeshaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Nitaenda nje. Nitafanya nomo tu kama siku zote ninavyofanya. Biblia inasema lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Kwa usipothamini ulichonacho na kuishi hivyo kwa kujua kwamba sio wewe, itafika hatua ya kwamba utachukulia mambo ya kawaida, na hata unapokosea na hapa hata ambako unakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, utasema kwamba nitafanya tu kama kawaida. Nitaimba tu kama kawaida. Nitafanya hili swala kama kawaida. Ni kama kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kwa kutokuelewa thamani.
Thamani ya wokovu ambao umepewa, ukishindwa kuielewa tu hiyo, mwisho wa siku hata ukienda ukijichanganya vipi, utasema nitafanya kama kawaida, kama kawaida. Mungu atusaidie sana. Jambo la pili ambalo linaweza likatokea ni hatua ya kutokujua thamani ni hatua ya mwanzo kabisa ya uharibifu. Yaani kitendo, yani hatua ya kwanza ya uharibifu, unashindwa kuelewa thamani, unajikweza, unakuwa na kiburi, na mwisho wake ni uharibifu. Unashindwa kuelewa thamani, unajikweza, unakuwa na kiburi, na mwisho wa yote ni uharibifu. Tuna habari za mtu mmoja anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza, hii habari wakati naisoma tena nilitafakari sana, na kuna mambo mengi ambayo nilijifunza tena hapo. Nebukadneza aliota ndoto. Nebukadneza haikuwa ndoto yake ya kwanza ile. Ile haikuwa ndoto ya kwanza kuota. Ukisoma katika Danieli sura ya 4. Danieli sura ya 4 ukienda kusoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 27. Kuanzia mstari wa kwanza anasema, Mfalme Nebukadneza, kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokuwa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vema kutangaza habari za ishara na maajabu alionitendea Mungu aliye juu. Ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yana uwezo kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Anasema, mimi Nebukadneza nilikuwa nikistarehe nyumbani mwangu, nikineemeka katika nyumba yangu ya enzi, nikaota ndoto. Sasa pale mwanzo kabisa tunamwona Nebukadneza alikuwa anaelewa ya kwamba kila alichonacho na mafanikio yake yote alionayo yametokana na Mungu. Hii mstari ya mwanzo kabisa alikuwa anaelewa hilo. Na kama ndivyo ambavyo watu wengi wanapoanza kufanikiwa wanaanza kusema huyu ni Mungu. Unapoanza kukua unaanza kusema hapa ni Mungu. Pale mwanzo alikuwa anaelewa hilo. Lakini kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu wa rehema na mambo yote anayofanya anakuonya before. Akamuonya kabisa kwa kumpa ndoto. Sasa kuna ndoto hiyo hapo. Akaota ndoto. Na akatafuta waganga wa kienyeji, watu wale mbalimbali wa kutafsiri ile ndoto, ikashindikana. Tukisoma kuanzia mstari wa 19, sasa akamuelezea Danieli ile ndoto kwamba hii ndoto ilikuwa inasema hivi na hivi na hivi. Sasa tukisoma mstari wa 19 anasema hivi, ndipo Danieli aliitwa jina lake Belteshazzar akashangaa aliposikia habari ya hiyo ndoto. Akashangaa kwa muda na fikra zake zikamfadhaisha. Mfalme akajibu akasema, Belteshazzar. Nikisema Belteshazzar maana yake ilikuwa ni jina la Daniel. Anasema ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Belteshazzar akajibu akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakuchukiao. Yaani ilifikia hatua Daniel akasema maana ya hii ndoto ambayo utakuja utaisoma hapo utaielewa hapa chini. Akamwambia maana ya hii ndoto isikupate wewe. Yaani wewe you are so innocent. Yaani natamani hiki kisije kukupata wewe. Bora ikupate watu wengine. Anasema na tafsiri yake iwapate adui zako. Ndoto ilikuwaje? Anasema ule mti uliouona uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wako ukafika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka duniani, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote, ambao chini yake wanyama wa mwituni walikaa na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake. Ni wewe. Yaani ule mti uliouona ni wewe. E mfalme, anasema e mfalme uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia. Tena kwa kuwa mfalme alimuona mlinzi, naye ni mtakatifu, akishuka kutoka mbinguni akisema, ukateni mti huu mkauangamize, lakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni.
Kikakatiwe majani kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa mwituni, hata nyakati saba zipite juu yake. Tafsiri yake ni hii, ye mfalme. Sasa ile ndoto Daniel amejaribu kuielezea kwamba okay, ulinielezea ndoto yako ilikuwa hivi. Sasa maana ya hiyo ndoto ni hii hapa. Tafsiri yake ni hii. E mfalme, nayo ni amri yake aliye juu iliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama. Yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, wa mwituni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utanyeshewa na umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yoyote. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wake utakuwa imara. Kwa akajaribu kuelezea kwamba ule mti ni wewe, mafanikio uliyopata ni sawa na ule mti, lakini mbele ya safari imeamriwa kwamba utakatwa, lakini ikiisha miaka, katika nyakati saba zikiisha, majira saba yakiisha, itarudi kuwa sawa, kila kitu kitarudi kama kawaida. Lakini Daniel hakuishia hapo, akamuonya, akamwambia kabisa, kwa sababu hiyo mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, uache dhambi zako kwa kutenda haki, uache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishwa siku zako za fanaka. Kwa akapewa na onyo na namna ya kuepuka hiyo ndoto isitokee. Lakini nimeanza kuzungumzia kwamba huyu mtu alikuwa anajua, yani alikuwa anajua mafanikio yake tokea mwanzo ni kutokana na Mungu. Na Mungu akamwonyesha kwamba ukibweteka, ukabadilika tu mawazo yako, hili litakwenda kutokea. Lakini mwaka mmoja baada ya kupewa ndoto akafanya the same thing. Yaani ukaisha mwaka tu. Mwaka tu. Biblia inasema pale kwenye sura mstari wa 28, anasema haya yote yakampata mfalme Nebukadneza baada ya miezi 12. Alikuwa akitembea ndani kwake. Endelea kusoma pale, alikuwa anatembea ndani kwake akajigamba. Sasa yale mstari wa kwanza alikuwa anazungumzia kwamba kila alichonacho ni maswala, kwamba kwa kuelezea kwamba kumtukuza Mungu kwa kila alichonacho. Kwenye mstari wa 30 mfalme akanena akasema, sasa mji huu sio Babeli mkubwa niliojenga mimi. Akaanza kujisifu sasa kwamba ni mimi. Kwa chunga sana katika mafanikio ambayo unayapata katika maisha, katika kila ambacho unakifanya. The moment ambako unaacha kuelewa thamani, unapojua ya kwamba unapooacha kuelewa thamani na kumjua kwamba aliyekupatia ni nani, na kumthamini huyo na kumpenda huyo na kuwa karibu naye, itafika hatua ukikosa shukrani tu utajigamba, utakuwa na kiburi kwamba hivi vyote hivi ni mimi, ni mimi. Akasema hapa ni mimi. Akasema haya yote haya bana, hii majengo sijui nini, kila kitu ni mimi. Alafu katika kunena hayo lile neno likajirudia aliloambiwa. Na baada katika lile neno likiwa katika kujirudia la kwamba ataenda msituni, na kweli sasa unajua kuna saa unatafakari, na ndio maana si nisemeje ili neno lieleweke, kwamba usije ukazani ukiwa na kiburi hawezi kuwa replaceable. Yaani usije ukazani kwamba ukiwa na kiburi huwezi kusaulika. Yaani usije ukazani kwamba ukiwa uko juu huwezi kusaulika. Yaani kuna mbadala. Kwa huyu ni mfalme, kumbuka ni mfalme, inawezekana alikuwa ni baba, alikuwa na watu waliokuwa chini yake, alikuwa na walinzi, alikuwa na sijui na wabunge, sijui na madiwani na watu kadha wa kadha, lakini wote wakamsahau, wote. Yuko porini mpaka, yani hamna mtu aliyekumbuka kwamba mfalme yuko wapi leo mchana, mbona hajala? Hakuna. Yani hakuna. Mimi sijui alikuwa anaonaje. Yani imeshindwa kupata picha kwamba walikuwa wanahisi nini yani.
Kwamba yupo bado au alijua yuko ofisini. Mpaka nyakati saba zilipoisha, yeye akiwa kule msituni sasa. Akiwa kule msituni, baada ya kuteseka na kupambana kule msituni, anasema hata mwisho wa siku hizo yeye Nebukadneza akainua macho yake sasa yeye mwenyewe na kuelekea mbinguni, na fahamu zake zikamrudia. Kwa sababu tukazungumzia kama angekuwa ni kichaa tu wangemwamua kumfungia mahali, sio hivyo? Lakini hili ndio maana nikasema kwamba usije ukajiinua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye mwenyewe ikafikia hatua sasa akainua macho yake akaanza kumuhimidi Bwana. Akasema nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake hudumu toka kizazi hadi kizazi. Akaelezea sifa za Mungu pale, ukisoma ile mistari kuanzia 34 pale kushuka chini. Akaanza kumtukuza Mungu sasa. Akasema akasema baada akasema basi mimi Nebukadneza namuhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote. Yaani sasa akafika hatua akagundua kwamba yale yote ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa usije ukafika katika hiyo hatua. Unaweza ukafikia ukahisi ya kwamba utarudi kama Nebukadneza na usirudi. Kwa tusije tukafikia huko. Unapoanza kufanikiwa katika maisha, ule moyo wa shukrani unaokuwa nao, kuelewa ya kwamba hiki ni Mungu kanitendea, hiki ni Mungu kanitendea, hiki ni Mungu kanitendea, hiki ni Mungu kanitendea, idumu. Idumu. Hata pale ambako unahisi ya kwamba hapa hii hela ndio imenunua hili gari, hii hela ndio imefanya hiki, ujue ile hela na yenyewe ni Bwana ametoa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye amekutendea bado. Yaani usije ukaona ya kwamba ni mimi. Yaani the moment unafanya tu hivyo, ndo safari inakuwa kama Nebukadneza. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu jamaa alipata warning, lakini still hakuelewa, akaona kama yeye ndio kafanya yote. Mungu atusaidie tujue na kuelewa kuwa kila tulicho nacho chatokana na yeye, sio kwa kuwa tuna uwezo au tunajua sana, but ni neema. Kwa hilo jambo la kwanza ambalo natakiwa ulielewe. Jambo la kwanza ambalo nalisisitiza ni kwamba ujue thamani. Ukijua thamani ya yule aliyekupatia na kile alichokupatia, ukielewa thamani yake, ukamjua yeye, utakuwa karibu naye. Utakuwa unamshukuru na shukrani na kufanya unazidi kuwa karibu na yeye. Na ukizidi kuwa karibu na yeye, haitakufikia hatua ukajisifu wewe. Utazidi kunyenyekea na kuwa chini yake. Amen. Jambo la pili la msingi kuelewa kuhusu maisha ya shukrani ni kuwa shukrani si tu kwa ajili ya yale ambayo tumeyapata, hata pia kwa yale ambayo bado tunamwamini Mungu kuwa atatenda. Shukrani inaenda zaidi. Shukrani sio kwa yale tu mambo ambayo tumeyapata kama mafanikio sijui nini, hapana. Inaenda zaidi. Kuna mambo ambayo unaweza ukawa unamngojea Mungu kwayo, ya kupaswa uendelee kumshukuru Mungu kwa hilo. Tukisoma Mambo ya Nyakati wa pili sura 20. Ukienda kusoma ile sura nzima, lakini nitasoma vipisi tu baadhi. Nitasoma baadhi ya mistari. Anasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Kwa hiyo Yehoshafati na Yuda na Yerusalemu wakawa wako vitani. Mstari wa 5 anasema Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uwezo na nguvu, Asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Akaanza kumtukuza Mungu. Yehoshafati na Yuda wapo vitani. Yehoshafati kama kiongozi wako vitani. Lakini baada ya kuona haya makabila yote, Moabu, Amoni, Wameuni wanamjia, jambo la kwanza akaanza kumtukuza Mungu. Akaanza kutaja sifa za Mungu pale. Lakini baada ya hapo akaelezea haja ya moyo wake. Ukisoma mstari wa 14 anasema, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria, mwana wa Benaya, mwana wa Elieli, mwana wa Matani, Mlawi na wana wa Asafu, akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, wakati wanatukuza Mungu na kueleza haja ya mioyo yao. Mstari wa 15 akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda wa Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Kwa hiyo Mungu wakapata unabii, akaelezewa kabisa kwamba pamoja na hiyo vita unayoiona mbele yenu, wala msiogope, Bwana atawapigania. Msiogope. Katika hali ya kawaida ungefanya nini? Mtu mwingine angeamua alale, si ahadi iko pale, ni sawa. Lakini Yehoshafati na wale watu wakasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Mstari wa 20 hapo, nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Watu wanaenda vitani, lakini hii hawa sasa wakachagua ya kwamba kwa kuwa Bwana amesema anatupigania, sisi tunamwamini yeye. Sisi tunamwamini yeye, tumeshamuomba, tunamwamini yeye. Na kwa kuwa amesema atafanya, sisi tunaweza kumsifu yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kile ambacho unamtafuta Mungu kwacho, unamwamini kiwango hicho cha kwamba kwa kuwa amesema atafanya, uko tayari kumtukuza. Ndio shukrani inatakiwa ifikie mahali hapo, kumsifu yeye, kumtukuza yeye, kwa sababu unaamini. Yani sio kwamba unasifu kwa uoga, yani from deep inside, yani ndani ya moyo wako ndani kabisa unajua kabisa yeye kasema na ni mwaminifu, atafanya, basi unaweza kumtukuza. Kwa katika kungoja kwako majibu ya yale ambayo unahitaji katika maisha yako, unafanya nini? Kama unamwamini kweli, hautaacha kumshukuru hata katika hilo. Hautaacha kumsifu katika hilo, kumtukuza katika hilo. Kwa hiyo wakasema pale sifa za Mungu na wakamuimbia Mungu, wanasema na walipoanza kuimba na kusifu Bwana, yani waliposifu, walipokuwa katika kuimba na kusifu na kumtukuza Mungu, Bwana akapigana vita kule, akaweka wavizi yao. Walikuja kushtuka, vita imekwisha, hamna mtu aliyeshika silaha. Tunafahamu watu wote habari za Yeriko, tunafahamu watu wote, si ndio hivyo? Ni mstari ambao tumejifunza miaka kwa miaka, najua kwamba tumejifunza sana. Alipoambiwa sasa, nyie wala hamna haja kupigana vita, zungukeni tu. Huo ukuta ni mkubwa kiwango gani? Nyie zungukeni msifu. Kwa hiyo unapoiona changamoto katika maisha yako, unapoona unapitia jambo fulani, ukamuomba Mungu. Na ndio maana anasema tunamuomba na kumshukuru. Yaani mambo mawili ambayo yanakwenda kwa pamoja, kwamba baada ya kumwomba Mungu, kwa kuwa tunamwamini atatenda, tunabaki kumshukuru yeye. Na tukimshukuru yeye hatutalalamika, si ndivyo? Hatutakuwa na watu wana malalamishi, kwa sababu ndani ya moyo wetu tunajua kabisa yeye ndo anatenda.
Haya mambo unaweza ukasema mbona kama ni kwenye Agano Jipya tu. Hata Yesu mwenyewe tunasoma pale ambako alikuwa katika Yohana sura ya 6 mstari wa 11. Ukianza kusoma ile sura nzima, kulikuwa kuna watu 5,000 wanamfuata. Watu 5,000 ambao wanataka walishwe. Yaani baada ya kuhubiri yeye akasema kwamba sasa hawa watu wanatakiwa wale. Wanatakiwa wale. Kuangalia hivi kilichoko ni samaki na mikate. Haitoshi. Haitoshi kuwashibisha wale watu. Biblia inasema kwenye mstari wa 11 anasema basi Yesu akaitoa ile mikate akashukuru. Hakuanza kusema mikate ongezeka sana. Akashukuru kwa sababu alielewa. Alielewa nguvu ya kumshukuru. Akamshukuru Mungu, akamega, akawagaia watu. Hivyo hivyo kwenye sura ya 11 mstari wa 41, Yohana sura ya 11 kuanzia mstari wa 41 tunasoma habari za Lazaro. Akasema Lazaro amelala, twendeni tukamwamshe. Mstari wa 41, Yesu alipofika sasa akawaambia liondoeni jiwe. Wakaanza kumlalamikia kwamba ametakuwa ameshaoza, atakuwa ananuka, siku zimepita, sijui nini. Lakini mwisho wa siku Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Akasema nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria mahali hapa nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndio ulinituma. Na akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, na Lazaro njoo huku, na akatoka Lazaro. Bwana Yesu atusaidie sana. Kabla ya yani hata bila kuona muujiza, bila kuona matokeo ya kile alichokuwa nakihitaji. Maandiko tukienda kusoma ni yako mengi sana. Hata bila kuona matokeo ya kile ambacho mtu anakihitaji, shukrani ni jambo la msingi. Kumsifu Mungu na kumshukuru bado inatakiwa iwe sehemu ya maisha yako. Na hiyo inaonyesha kwamba ni kwa kiwango gani unamtegemea Mungu, ni kwa kiwango gani unamwamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kweli nyingine ni kwamba jambo jingine la msingi la kujua kuhusu shukrani ni kwamba shukrani huenda zaidi ya hapo. Inaenda zaidi ya hapo, inafika mpaka hatua ya kumshukuru Mungu hata katika changamoto, hata katikati ya changamoto. Sio tu kumshukuru Mungu kwa sababu kuna mema amenitendea ambayo tumelizungumza sana katika kipengele cha kwanza kwamba kuyathamini yale. Sio kumshukuru Mungu tu kwa sababu namngoja atanifanyia. Inafikia hatua unamshukuru Mungu hata katikati ya changamoto unazozipitia. Katikati ya changamoto. Ukisoma Danieli sura ya 6 mstari wa 10, ile sura ya 6 ukienda kuisoma vizuri ni utakuta ni habari za Danieli. Danieli alikuwa ni mtu wa tofauti, alikuwa na tabia ya tofauti sana. Na walimtafuta katika kila aina ya namna wamkute katika kosa, wakakosa. Ikafika hatua wakaamua watengeneze sheria sasa ya kwamba huyu sasa namna pekee ya kumpata ni katika Mungu anayemtumikia. Kwa tutafute sheria ya kumbana ili aache asili yake. Kwa hiyo hata Danieli mstari wa 10 anasema pamoja na kuelewa ya kwamba baada, yani kwamba anachokifanya, wanasema hivi mstari wa 10 anasema hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, yale ya kwamba lazima, yani utakiwa muabudu Mungu, ukifanya kosa hili utaenda kutupo katika simba. Alielewa hilo. Lakini pamoja na kuelewa hilo na akajua kabisa haya ameshatiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake na madirisha katika chumba chake alikuwa amefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa jambo la kwanza ambalo nataka ulielewe katika hiki kipengele ni kwamba Kile kitendo cha kuwa na tabia ya kumshukuru Mungu ukikijenga wakati wote, yani ukawa na hiyo tabia, unajua tabia inakuwa ni sehemu ya maisha. Kwa ukiwa na hiyo tabia ikawa sehemu ya maisha yako, hata katika matatizo hakuna ambacho kinaweza kukuzuia. Yeye hata pamoja na kwamba anakujua ya kwamba hapa nikienda kumsifu, kumuomba Mungu na kumshukuru Mungu nitaenda kupata changamoto. Ni tabia yangu. Yaani tunasemaga ni zile reflex. Yaani ni sehemu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni sehemu yake. Ni sehemu yake. Kwa akasema akaenda kufanya hilo. Akaenda kumtukuza Mungu. Hakuacha asili yake. Kwa hata katika kujua atakayoweza kumpata, hakuacha kitu muhimu katika maisha yake. Tena mara tatu kwa siku alikuwa anaomba na kumshukuru Mungu. Anaomba na kumshukuru Mungu. Kitu kikubwa tunataka tujifunze, tunapaswa tuwe watu wa shukrani kiasi kwamba ile tabia sasa iwe asili yetu. Yaani kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu, hiyo asili yetu, kiasi kwamba changamoto zisituondoe katika hilo. Katikati ya changamoto bado tuwe na hiyo nguvu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma katika Matendo sura ya 16 kuanzia mstari wa 16 hadi wa 26 utakuta habari ya Paulo na Sila. Hii habari tumeisoma na kuimba tokea tukiwa wadogo, Paulo na Sila wakiwa gerezani. Na kitu kimoja ambacho natamani ujifunze tena na tena, Paulo na Sila walipigwa. Yaani kwanza kitendo cha yani kisa cha wao kwenda kupelekwa gerezani ni kwamba kuna kijakazi mmoja alikuwa na pepo la uaguzi, alikuwa anawafuata nyuma. Lakini sio kwamba alikuwa anaongea mambo mabaya, alikuwa akifuata Paulo na Sila akipiga kelele akisema watu hao ni watumishi wa Mungu. Hilo si jambo zuri. Ukiliangalia hilo si jambo zuri kwa macho ya kibinadamu kusifiwa. Watu hao ni watumishi wa Mungu. Watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu. Watumishi wa Lakini Paulo akajua hii sio sifa ya kawaida. Hii kuna kitu hapa. Akakemea. Alikuwa na pepo la uaguzi, alikuwa anawafaidisha matajiri wake, mapepo wakatoka, matajiri wakakasirika. Matajiri wakasirika. Sasa ndo kisa kilipoanzia hapo kwamba sasa Paulo na Sila baada ya matajiri kukasirika, ikabidi wachukuliwe kwenda kupigwa sasa. Kupelekwa kwa makada wa makadhi, makadhi wakawavua nguo, wakawachapa. Piga wakawachapa. Baada ya kuwachapa wakawafunga magerezani. Wafungwa gerezani, na sio kufungwa tu, wakafungwa yani ndani ya gereza huko ndani kabisa, yani huko mwisho kabisa. Na wakafungwa miguu na ulinzi ukawekwa. Lakini katika hayo kitendo cha kwamba wameshapigwa, wamefungwa na hawajui kesho yao ni nini kinakwenda kuwatokea. Hawajui hao matajiri wana uwezo kiwango gani wangeweza hata kuwamalizia kabisa kesho yao. Wakamsifu Mungu, wakamtukuza Mungu. Ilikuwa sehemu ya maisha yao, ilikuwa ni asili, yaani wao waliifanya kuwa tabia yao. Kwa katika hizo changamoto unazozipitia bado una nguvu za kumtukuza Mungu, ya kupasa msifu Mungu, umtukuze Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo la msingi sana. Hata kama inauma kiwango gani, hata kama unahisi ya kwamba haiwezekani, unaona kabisa ili jaribu nalolipitia mbona kama vile sielewi elewi, kuna jambo ambalo Bwana anahitaji ujifunze. Bwana Yesu apewe sifa. Mtukuze, sifu yeye. Haimaanishi kwamba uache, yani sina maana ya kwamba katika changamoto, unajua changamoto nyingine kuna mambo ambayo tunajitakia wenyewe. Kuna changamoto ambazo tunajitakia wenyewe. Simaanishi hivyo. Kuna vitu ambavyo Kama unaelewa kwamba hiki kitu natakiwa nifanye hivi nitoke, usikae kwenye changamoto ukasema hii bana ni ya kumsifu Mungu hapa. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu kuna mambo ambayo ninajua kwa Kristo, kuna vitu vingine ambavyo tunajikuta kwamba tunasema kwamba hili nalo ni mapenzi ya Mungu, lakini kiuhalisia kuna kitu, yani haikutakiwa iwe hivyo. Yani haukutakiwa uwe pale wakati huo. Wewe umeenda kujiweka pale. Bwana Yesu atusaidie kujua hayo. Habakuki sura ya 3. Namalizia hapo. Habakuki sura ya 3. Habakuki sura ya 3. Anasema hivi, kuanzia mstari wa 17. Anasema, maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Manake zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana. Yani despite ya kwamba, bila kujali kwamba hali ambayo ninaipitia haionyeshi kwamba ni ya maendeleo, sio hali njema. Anasema mstari wa 18, walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu, Yehova aliye Bwana. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema I will choose, yani atachagua. Yani haijalishi hali unaopitia ni aina gani katika maisha yako, chagua kumtukuza Bwana, chagua kumsifu Bwana. Alielewa Habakuki kwamba kila kitu kinaweza ikawa hakiendi sawa. Amepata loss ya mambo mengi, lakini bado atachagua kumtukuza Bwana na kumshangilia Bwana, kwa kuwa anajua kwamba Bwana ni nguvu zake, kwamba yeye ndo chanzo cha mafanikio yake, ndo chanzo cha uimara wake. Na licha hiyo amesema pia, na amefanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Nilikuwa najaribu kuangalia kulungu ni wanyama gani. Ni wanyama wana sura kama hii. Ni kulungu, neno la Kiswahili, lakini sasa sisi huko kwetu hatujai kuwaona. Wana muundo kama wa kondoo, swala, yani wana muundo kama wale jamaa kondoo na swala vile. Na hawa wanyama wanasema wana uwezo mkubwa wa kusimama katika miamba, wanakutembea katika miamba na milima na maeneo ya hatari bila kuteleza. So alielewa ya kwamba katika hili ninalolipitia sitaacha kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu ndo sehemu pekee, ndo yeye pekee ambaye atanisaidia nisimame imara katika haya ninayoyapitia, katika hii changamoto ninayoipitia, na sitateleza. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la msingi la mwisho ambalo napenda kulisisitiza ni kwamba fanya shukrani kuwa maisha yako ya kila siku bila kujali hali ambayo unaipitia. Ukiwa katika furaha, mshukuru Mungu. Ukiwa katika kungoja, mshukuru Mungu. Ukiwa katika changamoto mbalimbali, mshukuru Mungu. Ukiwa katika majaribu, mshukuru Mungu. Ina maana kubwa. Fanye kuwa sehemu ya maisha yako. Mstari wa Filipi sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7. Wa Filipi sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7 anasema, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Ifike hatua ya kwamba kama Mkristo, haijalishi changamoto, haijalishi katika furaha, yani mtu akiangalia hivi, anapitia kweli hapa? Mbona kama amekuja kushuhudia alichokuwa anakipitia na Mungu amemvusha, hakuonekana hivyo. Kwa sababu wakati wote unakuwa na moyo wa shukrani, kwa sababu unajua ni nani aliyekuwa upande wako. Mungu awabariki sana.